Kazi 200
Milioni 231.84.
hazijulikani.
Yes, ndo ubadhirifu.
Mimi kuna kitu kimoja kinanishangaza. Tangu utumbuaji umeanza, tangu fedha za umma zimeanza kutafunwa
Kuogopwa. Sio kuogopwa.
kutafunwa hadharani, hatujawahi kusikia yani ile mkiki mkiki kama ulivyotokea kwenye escrow.
Hadharani.
Nadhani wale watu wa escrow walikamatwaga na nini, au wakurugenzi akishatumbuliwa, yani sijaona mkurugenzi katumbuliwa alafu kafikishwa mahakamani kafungwa.
Au zinapelekwa kimya kimya.
Ikawa mfano kwa wengine.
Moja kwa moja.
Naona kama ni mtu anarudishwa tu, anatolewa kama ni Kigoma kitumbuliwa, anarudishwa Dar es Salaam, anakuja kukaa Dar es Salaam
Anahamishwa.
Anapisha kwa uchunguzi.
kwenye benchi,
Huyu kasimamishwa kazi kabisa.
si ndo amepisha
Sasa haitoshi hiyo.
Anapisha uchunguzi.
Anapisha uchunguzi.
Sasa baada ya uchunguzi
hivi? Mimi ni
Uchunguzi ukikamilika,
Haitoshi.
hivi Seki anaongea vitu gani huyu?
asikilize, lazima ukiwa una nani?
Sasa ndio kesi nyingi hazikamiliki
Mimi niibe milioni 600 au milioni 200 mnisimamishe kazi, ina ubaya gani hiyo?
na naendelea kuizungusha.
Unasimamishwa,
Naendelea kula hela zangu kujimimina.
utakula saa ngapi wakati uchunguzi unaendelea?
Uchungu sasa.
Wanaochunguza ni TAKUKURU.
ni wangapi ambao wamechunguzwa?
Ndo swali ninalirudisha kwako. Tangu wakurugenzi wameanza kutumbuliwa kwa ubadhirifu wa fedha,
Yeah.
Ndio.
Ndio.
ni mkurugenzi gani ambao tumeona sasa mwendelezo?
Kweli nyundo imepigwa kwake, watu wakasema kweli.
Nyondelezo yule mkurugenzi ambaye alitumbuliwa labda Kigoma kwa wizi wa milioni 300 amefungwa miaka 10 kwa wizi ule wa fedha hizo, zaidi ya kurudishwa Dar es Salaam. Na hiyo ni mtu anajichukulia hiyo wanaitaka nini, pension au nini ile mtu akistaafu inaitwa nini, mafao kabla.
Uchunguzi unaendelea. Mafao.
Nachukua milioni 700 kaba
Nahamisha kwenye akaunti nyingine kaba.
mnanisimamisha kazi, mnachunguza, baadaye mnagundua ni kweli niliiba, mnanifukuza kazi, natulia nakula 700 yangu.
Ukisikiliza sasa, ukifukuzwa kazi kwa kosa kama hilo la wizi, kinachofuata hapo cha kwanza ni kuchukuliwa hatua za kisheria, kupelekwa
Hawaendi je?
Ipi sasa jamani, tangu CAG ameanza kusema, tangu CAG ameanza kusema kuhusiana na wizi, hapa kuna wizi, hapa kuna wizi.
mahakamani. Kupelekwa mahakamani ushtakiwe. Watu wanafungwa, wewe usikii.
Wako wapi?
Usikii.
Hata hii ambayo tunaidiscuss sasa hivi,
Nani?
Wanakamatwa huko TRA wapi?
hiki ambacho tunakidiscuss sasa hivi
Wewe nakuuliza kuhusu wakurugenzi.
Wanakamatwa, wanatiwa misukosuko
Yule mkurugenzi wa mabati yuko wapi? Wa
wa mabati.
wa
mabati.
Mabati yalipatikana.
Morogoro huko huko,
Kesi yake iliishia wapi?
Cha kwanza unaona sasa wakati imetangazwa kwamba kuna mabati yamepotea, yule mkurugenzi alikuwa amehamishwa, akaamriwa arudi kwenda kujibu tuhuma zile, na kazi imesimama hapo.
Subiri Akarudishwa.
Walipofika kule, yeye walau angalau akachekecha hapa na pale na watu wake ambao anafahamu mabati yalikuwa wapi, yakarudishwa.
Unaona?
Yalivyorudishwa akachukuliwa hatua nyingine za kinidhamu, amepoteza kazi na sijui sasa hivi yuko wapi, tuulize.
Zipi?
Hata hii ambayo tunadiscuss
Sasa hiyo ndio si ni yale yale.
Inawezekana yuko kwenye kesi.
hii yenyewe
Yale yale, yale yale.
Sio yale, sio yale.
Seki.
Menyu ya leo.